Okay, tunaanza kufikia mwisho wa somo hii ya manabii, na tunapenda pia kutoa mapendekezo kidogo juu ya kihermeneutics. Kihermeneutics maana yake ufafanuzi wa maandiko haya. Yani tunaweza tukatumia vipi, kwa sababu wakati mwingine tunapoelezea kwamba inahusu wale watu, haituhusu sisi, na tunasema huwezi ukachota hivi hivi ukapata ufunuo wa namna gani. Wakati mwingine inaweza kukatisha tamaa ukasema kwamba sasa ina faida gani? Inayo faida. Na tunataka kuangalia namna ya kuweza kutumia haya maandiko katika maisha yetu ya kila siku na katika Ukristo wetu. Moja ambayo inaonekana wazi sana ni inaenda sambamba na imani yetu ya kwamba Mungu atamhukumu anayeuza mwenye haki kwa pesa na maskini kwa pea moja viatu. Amosi 2:6. Watu ambayo hawaishi vizuri, Mungu atawapa hukumu. Wewe na mimi, dhambi tunazozitenda zitapewa hukumu. Tunahitaji msaada wa msamaha, na tukiamua kuishi vibaya hukumu unakuja. Na wakati mwingine tunashangaa kuona watu ambayo kweli tunawaona wana matatizo mengi ya kimaisha na wanafanya mambo mengi ambayo kwa kweli tunashindwa kuelewa kwa nini wanapata maendeleo, lakini hukumu yao inakuja. Na hiyo vitabu vya manabii wanaonyesha wazi. Na pia kingine ni kwamba wakati huo watu au hasa wakubwa walitumia dini au imani au imani yao kwa kujipatia faida fulani, labda kwa kujipatia mali, utajiri. Na hiyo ni kosa. Hiyo tunaweza kusoma katika Biblia. Tukisoma Isaya 1 mstari wa 10 hadi 17 tunakuta kwamba hiyo sio kazi ya imani. Kwa hiyo kama wewe unapata kazi ya uchungaji, hupewi hiyo kazi utajirike, upate gari, upate pikipiki, upate nyumba, sijui upate nini, au upate madaraka. Hapana, umepewa hiyo kazi kwa kulinda kondoo za Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopata cheo katika kanisa, saa nyingine tunatumia hiyo cheo kwa kujipatia faida zingine, lakini hiyo Mungu anasema haitakiwi kwa watu wake. Hiyo sio njia ya kufanya. Pia tunajifunza kwamba haitakiwi kuchanganya Ukristo na imani zingine au Ukristo na upagani. Tunahitaji kufahamu kwamba Mungu ni mmoja na ana njia yake moja ya kufuata. Hatuwezi tukachanganya Mungu na miungu. Hiyo haiwezekani. Ukisoma Hosea 13:2 hadi 4. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo watu walikuwa wakifanya wakati ule ambayo pia leo tunakuta zinafanyika. Watu wanaiba, watu wanaua, watu wanasema uongo, watu wanazini. Hayo yote tunajua kwamba yanafanyika hata leo kila siku. Na maandiko haya yanatufundisha kwamba haitakiwi kuwa hivyo. Nabii tunajua kwamba alikuwa akiongea juu ya mambo yatakayokuja. Katika zile hatua mara nyingi alitangaza, akaelezea hali, anasema na pia na matokeo yake. Nabii alitabiri juu ya mambo yatakayokuja, na mambo ya mbele zaidi ilihusu muda wa karibu sana. Ukisoma kwa mfano Ezekieli 25 hadi 39, unaona anayotabiri yanakuja kufanyika miaka michache tu baada ya yeye kutoa ujumbe. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wakitabiri kitu ambacho kitafanyika miaka maelfu mbele, hapana. Na mara nyingi yale ambayo yalikuwa yakitabiriwa yalikuwa yanahusu muda wa Agano la Kale. Kwa hiyo kutafuta ujumbe wa kimaisha yanayohusu maisha au ujumbe unayotuelekeza matokeo ya mbele katika maandiko ambayo hayahusiki na mambo ya leo, tunapoweka nguvu zetu pale ni kama vile tunapoteza muda wetu. Tunahitaji sisi unajua tunayo historia, kwa hiyo sisi tunaweza tukaangalia ujumbe ulipotolewa na ujumbe ulipotimia. Nitakuonyesha kwa mfano moja. Nichukue hivi. Ukiangalia hivi sasa hivi, unaona kitu moja kijani na nyuma yake kuna kitu keusi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tuseme ujumbe ulitolewa hapa kwenye kitu hiki cha kijani na ulitimia katika hiyo kitu cheusi huko. Na kwa waliopewa ujumbe waliona katika kama hivi. Hawaoni umbali kati ya kile cha kijani na hiki keusi. Kuna picha hiyo pia ndani ya kabrasha, lakini naonyesha hapa pia. Sasa tukigeuza hiyo kitu tunapata picha kingine, si ndio? Unaona kuna muda fulani, na huu muda unaweza ukawa wa karibu au wa mbali kidogo, lakini kwa msikilizaji wa mwanzo, hata kama iko hapa au iko huku, yeye haoni. Wewe na mimi tunayo historia katika Biblia, tunaweza tukaona ilitokea au ilipita miaka mingapi katikati. Na hivyo ndivyo unabii unavyofanyika. Mara nyingi unapopewa unabii, huoni muda utakaotumika kabla ya kutimia. Na hiyo ni vizuri kufahamu. Hao watu walipopata kusikia unabii hawakujua itatimia lini, na wakati mwingine labda walikuwa wakifikiria, bwana, hiyo ni huko, hatujui. Wengine tunaposema kwamba Yesu atarudi, tumekuwa tukisema hivyo tangu akina Petro na akina Paulo walipokuwa wakiongea, mpaka dakika hii bado tunasema Yesu atarudi. Na kuna watu ambaye wanasema sawa atarudi, lakini mimi nitazeeka na inawezekana nikafa kabla ya hapo. Kwa hiyo sihitaji hata kufikiria mambo ya kumwamini Mungu, mambo ya msamaha na nini. Wakati ninaugua na ninajua nitakufa, basi mimi nitajua kujiweka sawa. Sasa unaweza ukawa na mawazo kama hayo kwa sababu huoni ule muda, Lakini hujui kama ni muda mfupi au muda mrefu kutoka pale ambapo unabii unatolewa mpaka utakapotimia, kwa sababu sio mara nyingi unapewa muda. Na hiyo pia iliweza kufanya watu wanasikiliza ujumbe lakini hawajali sana. Ndo binadamu, mara nyingi ndo binadamu. Sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Wakati mwingine tunapuzia tu kitu tunasikia, tunapuzia ambapo tungehitaji kusikiliza. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na ufahamu huu. Kuna kitu kingine ambaye ninapenda kutaja pia. Tunaita unabii na tafsiri yake ya pili. Tunapoingia katika Agano Jipya, tunaona kwamba waandishi wa Agano Jipya wakati mwingine wanatoa utafsiri ya maandiko ya Agano la Kale kwa njia mpya kidogo. Kwa mfano, tukichukua Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na sura ya 10 na mstari wa 4, inatupa tafsiri mpya kutoka 17:1 na 7 na Ezekieli 20:1 na 13. Mwamba unapata maana ya Kristo. Unaona kwamba katika Kutoka 17 mstari wa kwanza na 7 kunaongelewa juu ya mwamba, na katika Ezekieli 20:11 mpaka 13 mwamba. Paulo hapa anaiweka, anasema mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo anaipatia tafsiri nyingine, anafanya analojia. Waandishi wa Agano Jipya wamefanya hivyo katika sehemu chache ndani ya Agano Jipya, lakini hiyo sio kazi yetu kufanya. Ipo ndani ya Biblia na wataalam waliounganisha hiyo Biblia katika historia waliona kwamba inaleta maana na ni halali kutafsiri hivyo katika sehemu hizo. Lakini wewe na mimi hatuwezi tukaingia tukachukua kitu ndani ya Biblia halafu tukaipatia tafsiri nyingine ambayo tunaamua kufanya kama vile tunavyopenda. Hiyo ni kitu ambayo ipo ndani ya Biblia, lakini si kazi yetu kufanya. Sisi tunahitaji kufuata yale ambayo maandiko yanatuambia. Na kuna baadhi ya fungo katika Biblia ambayo zimepata tafsiri nyingine au mpya, na ni kama ni sehemu hizi zinazofuata hapa. Mathayo 1:22 na 23 ina msingi wake katika Isaya 7 na 14. Mathayo 2:15 katika Hosea 11 na 1. Mathayo 2:17, 18 unakuta mwanzo wake ni katika Yeremia 31 na 15, Yohana 12 na 15, Zakaria 9 na 9. Na unaweza ukasoma hizo reference, zipo katika noti zako, kwa hiyo unaweza ukalinganisha na kuangalia kuona kama kumbe hii imepata tafsiri hii, jinsi walivyofanya. Ni kama kufahamu tu. Walioandika maandiko ya Biblia walipewa ufahamu kutoka kwa Mungu, walifanya kazi hiyo katika ushirikiano na Mungu. Tulipoanza somo hiyo exegesis, tulisema kwamba Mungu alichagua watu na kutokana na jinsi walivyokuwa, elimu yao na hali yao, waliandika kitabu kwa namna yao, na Hiyo ni kwamba Mungu alitumia vipawa vyao na jinsi walivyokuwa kwa kuandika hiyo kitabu. Na sio kwamba aliwaachia huru kufanya kama walivyotaka, isipokuwa alikuwa akiwaongoza katika uandishi wao. Hata kama ni kuchagua sehemu ya kuandika kati ya stori za Yesu, tunasema kwamba wainjilisti walikuwa wakichagua nini kuandika, hata hii ilikuwa ikiongozwa na Roho. Kwa hiyo Mungu alikuwa akifanya hiyo kazi. Kwa hiyo wao wanapotoa tafsiri mpya, tunaamini kwamba Mungu aliwaongoza kufanya hivyo. Kwa hiyo haitupi shida, tunajua kwamba waliongozwa na Mungu, ni imani yetu. Okay. Kwa hiyo hiyo haina maana kwamba sisi tunaruhusiwa kufanya kama wao. Na labda utasema kwamba lakini nikiongozwa na Roho je? Sijui. Nafikiri bora ufuate Biblia kama inavyoeleza. Kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza sana ni kwamba hakuna tofauti kati ya agano letu na agano lao. Tunahitaji kukaa ndani ya agano. Wewe na mimi tuko katika agano jipya. Tunahitaji kukaa ndani ya agano jipya na tunahitaji kuwa waaminifu katika agano letu. Na hiyo ni kitu ambayo tunajifunza sana tunaposoma kwanza agano la kale lote, lakini hasa tunapoingia kuangalia vitabu vya kiunabii. Tunahitaji kukaa ndani ya agano. Na bila kufanya hivyo kuna hukumu inayotusubiri. Lakini tunapoishi ndani ya agano kuna baraka tunayoipata hapa, lakini pia ambayo inatusubiri. Kwa hiyo ni changamoto na ni faraja kujua kwamba Mungu anapoingia agano na wanadamu anayo kitu kizuri amekusudia kwa ajili yao. Na tukifuatana na agano ambayo tumekubaliana naye kuingia, hiyo kusudi nzuri itatufikia na tutapata kurithi ahadi za agano. Na hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kuweza kuchukua na kupokea kutoka vitabu vya kiunabii. Tutakapoendelea sasa, tutaingia katika sehemu ya Ufunuo. Na Ufunuo ni kitabu cha kiunabii, lakini ni tofauti kidogo na hivi vitabu vya zamani na vya Agano la Kale, na imeandika katika mtindo mwingine ambayo kidogo ni tofauti pia. Kwa hiyo tunahitaji kuiangalia rasmi peke yake. Kuna kazi ambayo nilitaja kwamba kuna kazi za kufanya ya manabii, na ninapenda uende katika sehemu za kazi, halafu angalie kila kazi, halafu ifanye kama vile ilivyoandikwa na ututumie shuleni kusudi tuweze kuirekebisha na kuwasiliana na wewe juu ya mafanikio yako na jinsi inavyokwenda. Asante.